Jambo na karibu kwenye Sofia Live. Na siku ya leo nina mgeni hapa ambaye ni mwanahabari mwenzangu. Tumekuwa naye katika pilika pilika za hapa na pale na kuweza tu kulipa coverage hii kuondoka kwa Raila Odinga. Karibu sana Fletcher, karibu sana hapa Sofia Live.
Yes.
Kwa hivyo alikuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga ameaga dunia. Ni pigo sana kwa taifa letu la Kenya. Kwako wewe kama mwanahabari, unalizungumzaje swala hili?
Asante sana Sofia Live. Kwa wale ambao hawanitambui pale nje wa Kenya, naitwa Hillary Fletcher na nimekuwa mwanahabari for a period ya more than 5 years, ama acha niseme close to 10 years, na nimekuwa nikifuatilia mambo mengi kwa ile taifa ikiwemo masuala ya siasa, na hivi juzi kiongozi wa ODM Bwana Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa Prime Minister wa nchi yetu ya Kenya aliweza kuondoka ama aliweza kuaga dunia. Ni huzuni sana kwa taifa, na pia tunaona sasa hivi kwenye vyombo vya habari, hata ukiingia kwenye mtandao ya kijamii, ukiscroll tu pale kwenye mtandao, ikuwe ni Facebook, ikuwe ni mtandao upi, kile kitu ambacho kinakuja ni zile tu updates za kuhusu kifo chake.
Okay, kwa hivyo taifa lipigwa sana na kitu ambacho kwamba wengi wanazungumzia ni kwamba hawajui taifa litasonga aje mbele bila kuwepo kwa Raila Odinga, maana ni jamaa ambaye kwamba alichangamsha siasa zetu, ni jamaa ambaye kwamba japo aliweza kujaribu kuwania kiti cha urais lakini hakuweza kupata, lakini wengi wana ile tofauti kwamba kutakuwepo ama taifa litasonga aje mbele bila kuwepo kwa Raila Odinga. Kwako wewe unafikiria taifa litasongaje mbele bila uwepo wa Raila Odinga?
Kivyangu mimi lazima tutakuwepo na mambo kadhaa ambayo yatakuwa yanatendeka katika ulimwengu wa kisiasa. Tukianza tu kabisa na mambo ya chama. Chama cha ODM patakuwepo na mambo kadha wa kadha ambayo huenda yakafanyika. Huenda kukawa na mpasuko katika chama cha ODM. Aya, na mbali na mambo ya chama, mambo mengine ambayo yanaweza fanyika pia, hizo regional politics, tuseme Nyanza region, patakuwepo na a lot of change. Kwa hivyo hata nikianza tu na hili suala la chama cha ODM, kumekuwepo na watu wengi ambao wamekuwa wakipigania hii chama cha ODM kutokea hapo kitambo, kutokea iweze kutengenezwa. Na wale watu ambao tumekuwa tukiona mstari wa mbele, tumekuwa tukimuona Bwana James Orengo, tumekuwa tukimuona Ali Hassan Joho, tumekuwa tukimuona Babu Owino, tumekuwa tukimuona Edwin Sifuna, tumekuwa tukimuona Millie Odhiambo, Gladys Wanga na majina mengi ambayo yamekuwepo yakijitokeza. Kwa hivyo sasa hivi ni kwamba already kuna vacancy kwenye ODM. Sasa hivi ODM haina ile kiongozi. But juzi hivi niliweza kuona wakiteua bwana Seneta Oburu Odinga ambaye ni ndugu yake Raila Odinga kuwa acting. Yaani anashikilia tu ile nyadhifa ya aliyekuwa Prime Minister ama aliyekuwa kiongozi wa ile chama ya ODM. Kwa hivyo patakuwepo na mabadiliko lazima, kwa sababu sidhani kama wataweza kumpatia Bwana Oburu Odinga kile kiti. Manake jambo la kwanza, sasa hivi umri wake ushasonga na ODM inatafuta yule mtu ambaye akona nguvu. Hiyo ni jambo ambalo watakuwa wanatilia maanani sana. Wanatafuta kiongozi ambaye anaweza kwenda kwenye crowd, kumobilize watu, kama ni zile rallies, kama ni zile political rallies, wakisema ODM ikisema inaenda ku field candidate kwa 2027, yule kiongozi ambaye anachaguliwa lazima awe na umaarufu na vile vile ufuasi mkubwa. Na katika ODM kuna watu ambao wana ufuasi mkubwa, sio kuwapigia upato, lakini ukiangalia kijana kama Babu Owino ako na ufuasi mkubwa sana, na tumekuwa tukimuona hata kwenye bunge, hata kabla tufike Kasarani, mwili ulikuwa upeleka kwenye bunge, na kulikuwa na vijana ambao walikuwa wamejitokeza pale kwenye lango la bunge wakijaribu kuingia, na tukaona pale Babu Owino akijaribu kujitokeza moja kwa moja kama mmoja wapo wa kiongozi wa vijana, kuambia vijana kwamba waweze kutulia, na vijana waliweza kutulia. Vile vile tukamweza kumuona pale Kasarani. Kwa hivyo amekuwa mstari wa mbele sana, na hata ile siku kabla ya Raila Amolo Odinga kuweza kuondoka, tuliweza kumuona akiwa kwenye interview ya mojawapo ya radio stations hapa Kenya, akaambia kwamba Bwana CS Mbadi, wewe jitayarishe, Mimi ndio party leader, I'm the incoming party leader. So kwa hivyo baba akiondoka, Babu anaingia. Kwa hivyo yale ndo majina ambayo yamekuwa yakijitokeza, na vile vile tuliweza kuona pia Gladys Wanga ambaye ni mama shupavu pia aliweza kupewa pia majukumu ya kuweza kushikilia ile chama wakati fulani hapo baba ambapo alikuwa anaelekea pale AU kuwania kile kiti cha AU kama kiongozi wa African Union. Kwa hivyo hayo majina yameweza kujitokeza, na vile vile tukiangalia kuna huyu Edwin Sifuna ambaye amekuwa mwandani sana wa baba na vile vile Secretary General wa chama. Communication zote za chama na mambo kadhaa kadhaa ya chama yamekuwa yakifanyika naye na amekuwa very close. Kwa hivyo watakuwa wanaangalia angalia mambo kama hayo, watakuwa wanaangalia maybe watu wa regions pia watakuwa wanaangalia, watu wa kutoka Luhya Nation watakuwa wanaangalia, ama jamii ya Waluhya itakuwa inasema sisi kama Waluhya tungependa sana kuwa katika hii chama, tuwe ndani kabisa, na tunapendelea sana mtu wetu kama Edwin Sifuna awe pale. Kama si Edwin Sifuna, tuliweza kuona aliyekuwa gavana wa Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya. Yes, pia alikuwa naibu kwenye ile chama ya ODM kabla ya kufanywa mageuzi. Kwa hivyo mengi yatabadilika sana, hasa siasa za Nyanza region na vile vile siasa za national politics, patakuwepo na very big change. Manake sasa hivi Raila aliacha jamii ya Waluo wakiwa kwenye serikali. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu pia hao kujitoa kwenye serikali, kwa sababu sasa hivi serikali imesimama na yule kiongozi wao wa ODM wamemfanyia state funeral. Unajua katika taifa kufanyiwa state funeral inamaanisha it's a very great honor. Yes, na kusema ukweli kutakuwa na a lot of things ambazo zitakuwa zina change. A lot of things ambazo hatuta expect. Sasa hivi hatujui Gen Z wako wapi. Tukisema kwa mfano Babu Owino amepewa kama chairman wa ile ODM, atakuwa na very big influence kwa hiki kizazi kipya cha, yes, cha vijana ama cha Gen Z.
Vijana.
Yes.
Tukisalia hapo kwa Babu Owino, kuna watu wanahisi kwamba labda Babu Owino, unajua ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, lakini kuna watu walikuwa na mapendekezo kwamba ni wakati sasa wa Babu Owino kutoka katika jiji kuu la Nairobi na kufika kule katika eneo la Nyanza. Na watu wengi wanamshauri kwamba Babu Owino aweze kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisumu kama njia mojawapo ya kujianza kujitengeneza na kujiweka karibu na wale watu wa mkoa wa Nyanza. Unahisi kwamba wazo hili ni sawa ama unahisi kwamba asalie katika kule Nairobi na kupambana kule Nairobi?
Aliyekuwa mwanariadha Eliud Kipchoge aliweza kusema kwamba no human is limited. Kwa hivyo Babu Owino akihisi kwamba anataka kusimama ugavana, it's up to him aweze kusimama. Akisema achane sasa na mambo ya ugavana, aweze kuingia sasa kwa siasa za chama, pia iko sawa. Na kwa vyovyote vile wananchi wataamua na pia wanachama wataamua. Unajua unaweza chaguliwa na wananchi, wanachama wakatae, unaweza chaguliwa na wanachama, wananchi wakatae, lakini kwa vyovyote vile power inabaki kwa wananchi. Kwa hivyo wananchi ndio wako na ile uzito sana. Kwa hivyo if you have to become a leader, you have to convince the people. Lazima uuze ajenda yako kwa watu, waambie kama mimi nakuja kama party leader wenu, lazima niweze kuwasaidia.
Okay. Na unahisi ni kwamba ni muda umefika kwa chama cha ODM kuweza kuzingatia vijana? Maana ukiangalia uongozi wa ODM kwa sasa, ODM inasherehekea miaka 20 ya kuwepo katika taifa letu la Kenya. Unahisi ili kufikia miaka ingine 20 ni vyema ili waweze kuchagua vijana ambao kwamba wana nguvu na ari ya kukiendeleza chama hiki?
Ni wakati sasa hivi kumekuwepo na mabadiliko katika uongozi ambapo vijana wanajitokeza, na tuliweza kumuona yule kijana ambaye alitokea sana wakati ule wa maandamano ya Gen Z, alikuwa anajiita Kasmuel McOure, ambaye alikuwa mwandani sana wa Raila Amolo Odinga, na hadi wakati ambapo Raila alikuwa mgonjwa walikuwa wanazungumza pale kwenye WhatsApp, na alikuwa amepewa cheo kwenye ODM kama kiongozi wa vijana ama kupanga masuala ya vijana. Kwa hivyo ODM ikitaka vile vile kuwa na a big influence kwa society, kivyangu mimi naona kwamba waweze kuendelea kuincorporate wale vijana na watafute vijana wengine, na wasiangalie tu ati kijana kwa sababu ya Kumweka pale. Je, huyu kijana anaweza kubeba maono ya chama? Manake unapata kwamba chama cha ODM ni chama kubwa sana. Kwa hivyo ukiangalia hata ODM kujiingiza kwenye serikali, waliingia na viti ngapi pale kwenye serikali ya Kenya Kwanza?
Kenya Kwanza.
Tuliweza kuona ma CS wakaweza kuchaguliwa, mawaziri kadha wa kadha, yes, ambao walikuwa ule upande wa Azimio, mpaka ikaleta tension kwenye Kenya Kwanza. Watu wanashangaa, sisi tumepigania chama cha Kenya Kwanza, kwa nini hatukupewa? Kwa nini wanaleta watu wengine? Kwa sababu tu ya mambo ya handshake na kwa sababu tu ya pia umaarufu wa chama. Kwa hivyo chama iangazie mambo mengi, iangazie masuala ya vijana, iangazie masuala ya kina mama, iangazie masuala ya wazee, kila mtu. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Wakiacha mambo ya wamama, kwa mfano mtu kama Gladys Wanga amepigania chama, wakisema tupigie mambo ya kina mama mbali, ita affect sana mambo ya ODM na pia ita affect pia siasa za hiyo region ya Nyanza, kwa sababu ukiangalia mtu kama Gladys Wanga, Millie Odhiambo, hao ni leaders kutoka hiyo Nyanza region. Kwa hivyo it's something very critical. Wakiangalia hata mambo ya vijana, pia wanaangalia mambo ya kina mama, wanaangalia pia mambo ya wazee, ina cut across. Yes.
Okay. Kwa hivyo kwa sasa taifa linaendelea kuomboleza na kwa sasa Wakenya kwa jumla wanaendelea kumwomboleza aliyekuwa kinara wa ODM na marehemu Raila Amolo Odinga, na kama mwenzangu alivyoeleza ni kwamba siasa za chama za ODM kwa kutakuwa na mabadiliko, hiyo ni kitu ambacho kwamba kinategemewa na ni chama ambacho kwamba kimekuwepo hapo, na najua wanachama wa ODM wangependa sana kukiona vilevile chama hiki kinakuwa na mwendelezo ambao kwamba ni bora. Labda kabla nimalize tu session hii ama kipindi hiki, maneno yako ya mwisho Fletcher kwa taifa, ama wewe kwa maneno yako ya mwisho unaweza aje kuzungumzia siasa zetu na kuondoka kwa Raila Odinga, na wewe binafsi unahisi aje wewe kama mwanahabari?
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba iko shida kubwa sana. Ikiwa ODM inaenda kupasuka, inamaanisha nini? Inamaanisha pia Kenya Kwanza inaweza pasuka. Inamaanisha kwamba watu maybe wa coastal region wanaweza amua acha tujitenge, watu wa kule Ukambani wanaweza amua acha tujitenge. Kwa hivyo iko shida kubwa sana, na ni sisi kuweka tu macho kuangalia. Mimi kile nitasema ni kwamba kwa hivi vitu vyote vinaenda kufanyika, tuendelee kuweka amani kama Wakenya. Watu wasisahau kwamba wale ni Wakenya. Wazidi tu kupendana na kukuja pamoja. Raila tulikuwa tumemzoea kama yule tuseme king of handshakes, eh? Every time anafanya handshake handshake, yani kukuwe na amani katika taifa. Kwa hivyo masuala yangu tu ya mwisho ni kwamba watu waweke amani na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na we are looking forward to a better Kenya, a good land ambayo kila mtu anafurahia because our leaders tunawachagua ndio waweze kubadilisha nchi yetu. Yes, na ya mwisho pia kabisa ni kukushukuru kwa kuweza kunileta kwa hii platform yako, ikiwa ni mara ya ngapi?
Ni kweli. Mara ya pili sasa.
Yes, mara ya pili hapa kwenye Sofia Live, na leo tumezungumza kwa kina na nafurahia sana. Mafans tu mimi nazidi kuambia kwamba waweze kufuata hiyo Sofia Live, waweze kusubscribe na utakuwa unawaletea updates ama.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa. Aha. So kwa hivyo huyu ni mwanahabari mwenzangu anaitwa Fletcher. Ni mwanahabari ambaye kwamba tunafanya naye kazi katika jiji hili kuu la Nairobi. Kwa hivyo makubwa, hakuna cha ziada zaidi tu ya mimi hapa kutoka Sofia Live na kutoa rambirambi zangu kwa Mama Ida Odinga, wanawe Raila Odinga. Ni pigo kubwa hata sisi ambayo kwamba si wanafamilia tunahisi ni pigo kubwa kwamba kuondoka kwa Raila Odinga, na tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie subira. Najua ni pigo ambayo kwamba itachukua muda kuweza kupona, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie subira na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga aweze kupumzika kwa amani. Hadi wakati mwingine, naomba uweze kusubscribe kwenye channel hii ili tuweze kuwa pamoja.
Bye.